Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesumbuliwa na kansa mwaka mmoja.
Kansa mwaka mzima.
Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kulala.
Ndio. Ndio.
Mamangu akaniambia njoo shamba, akanipeleka kwa waganga kienyeji.
Aha.
Waganga kienyeji wakaanza kunitoa, mara leo katolewa mdudu anatoka manyusi manyusi.
Ah.
Lakini mimi ile imani nilikuwa sina, kwa sababu nishaanzaga kujaga hapa katika kuhudhuria makongamano.
Ah.
Ila nilimlizisha tu mamangu.
Aha.
Mume wangu akapiga simu akamwambia mama, namuomba mke wangu aje. Mama yangu akaniruhusu, nikarudi kwa mume wangu. Nilirudi kwa mume wangu, mume wangu akaniambia kwamba kuna kwa waganga wa kienyeji, angalia TV, akiomba maji unachukua maji, unachukua na mafuta.
Ah.
Basi nilikopo naombea na akaniambia huyu ndo atakuponyesha wewe, hakuna ganga kukuponesha wewe.
Ah.
Na kweli nimepona, namshukuru Yesu.
Pigia Yesu makofi. Mguu ulikuwa na kansa ni upi? Huo ndio ilikula hivi.
Ndio imekula hivi.
Ni kansa ilikula.
Kansa.
Nani amekuponya?
Who has healed you?
Yesu.
Na mume wako akasema fuatilia TV.
Kule kule nyumba.
Mwambie hani njoo.
Ani njoo.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Wewe ndio ulimwambia mke wako fuatilia TV.
Naam, ndio.
Ilikuwa ni kansa.
Ilikuwa ni kansa kweli
Na ameteseka kwa muda gani?
kwa mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Mwaka mmoja.
Hospitali ilishindikana.
Tumeenda hospitali kwa sababu alianzia Mkuranga.
Mkuranga.
Alianzia Mkuranga pale tukaambiwa kwamba huyu apelekwe Muhimbili ili akafanyiwe uchunguzi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofika Muhimbili,
Na ilikuwa inakula tu ndani, inakula mguu.
yani ilikuwa bonge la donda hilo.
Kulikuwa donda.
Donda kubwa sana.
Ilikuwa kama mguu ulikuwa mkubwa kama plastiki.
Ilikuwa kama nini?
Kama ndoo kubwa yani plastiki.
Kama ndoo ya plastiki. Ndivyo ilikuwa.
Ilikuwa mkubwa sana.
Unaweza kutoshwa kwa mkono, mguu ulikuwaje unene?
Alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Saidia choo kikubwa choo kidogo humo ndani. Mume wangu ndo alikuwa ananisaidia na ndugu zangu.
Huyu mume wako ubarikiwe sana. Hongera sana.
Asante.
Sio rahisi. Wengine anatoroka. Akiona ai siku ya kwanza, ya pili.
Samuel.
Haleluya. Umefurahi mama?
Sana namshukuru.
Unampenda mume wako?
Nampenda sana, nashukuru kanijali sana mume wangu hajaninyanyapaa.
Haja kunyanya.
Ananisafisha uchafu kila kitu.
Anakusafisha.
Anatoa choo, anaenda kumwaga. Namshukuru Mungu. Mungu ambariki.
Pigia Yesu makofi aliye hai.
Clap your hands for the living Jesus.
Na ushuhuda mwingine wa pili.
Ndio.
Kuna mtoto wa dada yangu tangia alipokuvunja ungo ana miaka 14. Hajaziona siku zake mpaka sasa hivi ana miaka 38 ndo kaja kuona juzi juzi tu hapa.
Rudia. Ana miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 14 alipovunja ungo.
Alipovunja ungo hakuona siku zake tena.
Hajaziona siku zake zote. Mimi nikamshauri tukamwambia dada mlete huku kwa Mwamposa atapona. Kweli akaja huku kahudhuria. Sasa hivi siku zake kaziona, ana miaka 38.
Hakuziona kabisa. Ulikuwa unajisikiaje kutokuona siku zako?
Tumbo linajaa gesi.
Ulikuwa unajisikiaje moyoni mwako kutokuona siku zako kama mwanamke?
Ilikuwa inaniuma sana.
Ulikuwa inakuuma sana.
Kwa sababu wadogo zangu wote wamepata watoto, wamezaa.
Wewe huoni siku zako wala upate watoto.
Sioni siku zangu wala sipati mtoto.
Umeolewa? Lakini upate mtoto kama. Haya. Nani alikuleta hapa sasa?
Mamangu mdogo
Mama yako mdogo. Akasemaje?
akaniambia utaenda kwa Mwamposa, Mungu atakujalia utapona.
Haya, baada ya kuja hapa nini kimetokea?
Nimeona siku zangu.